Boy, kwenye upande wa mziki, wewe unawasapoti vipi wasanii ambao bado wanajitafuta? Wewe unawapa maoni gani kwenye industry ya game ya mziki?
Cha kwanza kumpa mtu ni unampa nia kwamba juhudi, jitahidi, kinachofuata ni support. Kama kuna msaada unaweza kumsupport underground yoyote.
Ushaikuwa na ndoto yote ya kuanzisha lebo yako wewe kama wewe na kuweza kusimamia wasanii ambao bado wako underground?
Na ndoto hizo, ila kwa sasa hivi bado.
Sasa hivi bado.
Yeah.
Kuwa na home studio?
Home studio na hiyo inawezekana na inahitaji tu leo au kesho.
Una mchakato gani sasa wa kuipambania hiyo kuweza kuwa na home studio?
Kuipambania ni maandalizi, kuipambania ni maandalizi, kuweka pesa basi.
Hivi ni producer gani kwa hapa Bongo unayemkubali sana? Waga akitengeneza hizi song zako wewe ndo zinaenda viral sana kwenye platform.
Ase, namkubali sana Mafiling.
Mafili.
Feelings, Lex Van, kufanya vizuri sana.
Ikitokea Stokizi umemweka na Mafiling utamchukua yupi?
Nitamchukua kwanza msanii ambaye ananifikisha mjini, nani producer ambaye ananipeleka mjini, Mafeelings.
Ambaye ni Mafiling. Lakini hujawahi kufanya kazi na Stokizi. So ikitokea umefanya kazi na Stokizi na Mafiling, hapo utabainisha yupi na yupi ambaye utamuappreciate zaidi?
Kwa mimi nitaangalia, unajua mtu unampenda kutokana na kitu alichotoa. Anachokifanya, ila wote nawapenda. Wale watu ni watu ambao wanazidiana tu baadhi ya vitu, ila wote ni wanagame.
Hivi tunda gani wanapendelea lisikosekana kwenye friji?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimeuliza ni swali.
Apple.
Apple.
Yeah.
Kwa nini apple?
Kwa sababu ni apple.
Hivi mwanaume anapofanyiwa ultrasound anagundulika na matatizo chini ya kizazi pale, huwa ni hatua gani anachukuliwa kuweza kusafishwa?
Napenda sana apple. Sijajua sababu sema wanasayansi.
Unaweza kujibu kwa uelewa wako.
Takunywa maji mengi tu basi.
Utakunywa maji mengi.
Yeah.
Ultrasound ni nini?
Ndio maana nikasema sijui. Sijabobea sana hiyo vitu.
Ila mwanaume waga anafanyia ultrasound, eh?
Of course.
Ah, okay. Big up sana kwa time yako.
Sawa.